Mdude Nyagali ameweza kuandika kuhusiana na walimu wasio na ajira NETO kupongeza 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. Amesema unaweza kununua wapinzani lakini huwezi kununua upinzani kwa sababu upinzani ni nafsi. Unaweza kununua viongozi wa walimu wasiokuwa na ajira NETO lakini huwezi kuwanunua walimu wasiokuwa na ajira. Kununua viongozi wa NETO hakutatui tatizo, ila ajira bado kunachochea chuki dhidi yenu watawala. Nyie viongozi wa NETO mmefika hadi hatua ya kufuta peji yenu ya hapa X. Mmewasaliti wenzenu, simu za wanachama wenu saizi hampokei, Mungu atawalipa. Kwa hicho ndicho ambacho amekiandika Mdude Nyagali. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu kwanza sema hawa ni wasaliti kama wasaliti wengine. Mwingine anasema michango ilifika milioni na zaidi, WhatsApp wanasisitiza hawajalamba asali. Mwingine anasema kwamba naomba tujione sisi kama watu ambao tuna makosa. Mwingine anasema kwamba kweli loyalty yao imekuwa ikiwasumbua kila siku. Mwingine anasema walimu wote ni chawa. Mwingine anasema hawa tayari washaunga juhudi. Mwingine anasema ngoja wapambe watavuna tu. Mwingine anasema kwamba hawa wamekuwa matapeli kama wengine. Mwingine anasema jana nilijaribu kusikiliza kila walichokuwa wakiongea nikaona wanajikanyaga kanyaga tu. Mwingine anasema hii ndio ile kauli, kila mtu ana bei na yote ni kuhusu pesa. Nani mwenye msimamo na asiyenunulika? Mwingine sema hao mtawalaumu bure kwa sababu serikali wamewajibika na wamewachimba mkwara na action ya kukamata viongozi wao baadhi ili kuwatisha wajitokeze kuongea. Watanzania ni watu wa ajabu kweli kweli. Mwingine sema kupigania haki hutakiwi uwe na njaa, unatakiwa uwe imara kweli kweli. Unafikiri waliopigana vita vya Majimaji hawakujua ni vita ya ajabu ile? Ilikuwa ni imani na ushujaa wao. Ona wapo kwenye historia hadi hii leo pamoja na kesho. Mwingine sema majina yao hawa nyumbo hamtayaona kwenye PDF. Watapangiwa vituo moja kwa moja. Kilichofanyika tu hapo ni geresha, vyeti vyao vilikaguliwa then wapangiwe tu. Mwingine sema kwani we ni mwalimu? Kwa nini unapenda kulazimisha mawazo yako ndiyo yawe ya watumishi wote? Wewe unaonesha aidha akili yako ni ndogo au unaona unachowaambia wana akili ndogo, ndiyo maana wakakubaliana kuwa wewe unafikiri labda hizo kauli zako ndo zinaweza kuwatoa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekiandika Mdude Nyagali, kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.